Bila shaka miti ipo mingi sana na dawa zipo nyingi sana. Wanyamwezi wana dawa zao, Wasukuma wana dawa zao, Wahehe wana dawa zao, Wanyaturu wana dawa zao, Wapogoro wana dawa zao. Zingine zinafanana lakini majina yanatofautiana. Sasa maajabu ya miti, kila mmoja anaitumia vile alivyopewa mafunzo yeye. Tunachukulia mfano mwenda. Mwenda kila mtu anautumia jinsi anavyojua yeye. Sasa dawa hii ambayo tunaiangalia hapa, tunaitazamia, tunaiangazia hapa, hii inaitwa mwelekera. Ni jina la Kisukuma na la Kinyamwezi pia. Kwa hiyo Wasukuma na Wanyamwezi wanaitumia sana mwelekera. Wao wanatumia sana kwenye mambo ya mizimu, lakini hii dawa ni kiboko, tena ina nguvu kubwa sana kwenye mambo ya mivuto. Kwa sababu nasema hivi, mimi nimeitumia, nimewapa watu. Hii dawa nimemtumia mtu Marekani. Alikuwa na shida, kila anapokwenda kwa bosi wake haelewani naye, lakini nilivyomtumia hii dawa kuoga na kupaka kwenye mafuta na kuchoma, sasa hivi cheo kapandishwa kwa kupitia dawa hii mwelekela. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuwafundisha ili niwape masomo na muweze kuitumia. Dawa hii utapoiona unaweza kaidharau sana. Unaweza kaidharau sana, lakini ni dawa ambayo yenye nguvu kubwa sana katika kufanya kazi, katika utendaji kazi wake. Na hii inatumika kuoga, kuchoma na kupaka kwenye mafuta, lakini pia una uwezo wa kuipuliza na ukaomba mambo yako. Kazi zake kubwa kabisa ni kunyoosha njia, kuondoa ile mizimu michafu, mizimu iliyokasirika kuiweka sawa, lakini pia kuosha nyota, lakini pia ni mvuto mkubwa sana dawa hii. Dawa hii ndugu zangu, kama utaichukua mwelekela ukichanganya na itinginya, mpasua miamba, mtingisha moyo, lakini pia ukachukua na kalilalila, kalilalila sio kalialia, kalilalila, sio unanielewa? Kalilalila sio kalialia, kalilalila. Ukachukua na dawa moja inaitwa mkulungu na mkonora, ukachanganya pamoja, ukaichoma asubuhi saa 12, ukaichoma saa 6 na saa 12 ya jioni. Mpenzi wako amerudi nyumbani tena kwa haraka sana. Sio ile dawa unachoma unasikiliza siku 7 au 3. Hii haraka sana, mpenzi wako amerudi nyumbani. Hizi ni dawa, uganga hupo, lakini watendewa uganga ndio hawapo. Na ndio maana mimi ninawapa vitu hivi, tafuteni mkafanye. Sio kwamba ninabahatisha, tafuteni mkafanye. Na kingine kwamba watu hawafanikiwi sasa hivi kwa sababu mioyo yao imeshakata tamaa. Unakwenda kwa mganga, mganga anakufanyia dawa, unamuuliza itajibu saa ngapi au majibu siku ngapi. Mganga naye anaomba Mungu. Mganga anaomba Mungu. Anaomba mizimu yake, majini yake na malaika yake. Kwa hiyo akikwambia siku moja, siku mbili inakuwa uongo. Kwa hiyo ndio maana waganga wengi sasa hivi mkitengenezwa dawa mnaambiwa siku 7 au siku 14, kwa sababu nyinyi wenyewe mnataka mambo ya haraka. Hakuna mgonjwa anayeenda hospitalini akaulizia na kunywa dawa hii mimi napona siku ngapi au jambo langu litafanikiwa siku ngapi. Lakini kwa waganga tu ndio mnaulizia hivyo. Hilo pia mjisahihishe. Hajawahi mtu kwenda kwa askofu au mchungaji au shehe akasomewe dua akasema jibu dua yangu majibu anajibiwa siku ngapi. Lakini kwa waganga mnawafanyia hivyo. Hebu mwape heshima waganga wa kienyeji. Nao wana heshima kama waganga wengine, kama watumishi wengine wanazotoa huduma za kiroho. Mimi yangu ni hayo. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619. Hizi ndio namba ambazo unapatikana WhatsApp na kawaida, lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba au maarifa yangu. Lakini Instagram nitafute kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo. Lakini Twitter nitafute kama Dr. Kapilima.
Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Gongo la Mboto mwisho lipo duka langu la dawa za asili. Utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja, lakini tunazo dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Wale mnaoteseka na stroke, kuparalyze, dawa zipo. Mnaoteseka na mambo ya mifupa, dawa zipo. Matatizo ya moyo, dawa zipo. Lakini wale mnaoteseka na bawasiri, pumu ya ngozi, pumu ya kawaida, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, tezi dume, dawa zipo. Dawa za biashara, pete za bahati, pete za kijini. Tuna dawa za kila aina. Mkifika ofisini kwetu mtaweza kusaidiwa. Mpige simu hizo, msubscribe, mlike, comment na kushare. Mnifuatilie katika peji zangu mbalimbali kwa kuweza kupata mwendelezo wa masomo. Mungu awabariki sana.